Kushinda majaribu, yaani jinsi ya kushinda dhambi, samahani, jinsi ya kushinda dhambi. Hiyo dhambi imekulemea, unaweza ukaishinda kwa njia gani? Jinsi ya kushinda dhambi, jinsi ya kushinda dhambi. Hebu ningependa tusome kile kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis chapter 4 verse 7. Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 7. Mungu anamwambia Kaini hivi. Mungu anamwambia Kaini, ule mstari wa 7. Nasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kwa hivyo kuna namna unatakiwa ushinde dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unatakiwa uishinde dhambi ambayo inakuotea, hiyo dhambi ambayo inakuotea. Jinsi ya kushinda dhambi. Hebu ningependa kwanza nikwambie hivi, Mungu hatakuzuia kutenda dhambi. Mungu hatakuzuia. Mungu hatakuzuia kutenda dhambi. Na uniangalie vizuri macho kwa macho. Mungu hatakuzuia kutenda dhambi. Maana alikupea uamuzi ujichagulie unataka kuishi maisha ya aina gani. Sasa hivi unaona vile umeokoka. Sasa hivi unaona vile umeokoka. Ukiamua kuingia kwa bar, ukiamua sasa hivi uingie kwa lodging, hakuna malaika atatokea mbele yako akuulize unaenda wapi na umeokoka. Utaingia kwa bar, utaagiza, utakunywa, utatoka na utaenda. Maana Mungu hatakuzuia utende dhambi. Mungu alikupea uamuzi ujichagulie unataka kuishi maisha aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuambia kwa mwanadamu kuna kitu ambacho Mungu alitujalia ambayo haiko kwa wanyama. Kuna kitu kinaitwa conscience, dhamiri. Conscience ni ile ability to choose doing good or bad. Hiyo uwezo Mungu alitupea wa kujichagulia ama kujifanyia uamuzi kutenda mema au mabaya. Hiyo haiko kwa wanyama. Hiyo ni mwanadamu tu ndiye amepewa. Kwa hivyo Mungu amekupea uweze kujichagulia utende mema au utende mabaya, ni kwa hiari yako. Maisha ni yako. Hebu geukia mwenzako mwambie maisha ni yako. Maisha ni yako. Ukitaka kuyaponya utayaponya. Ukitaka kuiangamiza utaiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kuzuia, na ndio maana hata pale kwenye bustani ya Edeni, na ndio walikuwa wazazi wa kwanza Adam na Hawa. Yule Eve, wakati yule mwanamke Hawa alipoamua kwenda kuchuna tunda, hakuna malaika alitokea akamzuia. Hakuna malaika alitokea kumzuia. Maana Mungu alikuwa amewaambia Adam na Hawa, akawa uamuzi wajichagulie. Akawaambia matunda yote kwenye bustani mnaweza mkala, isipokuwa ule mti wa katikati msije mkala, maana siku mtakula hayo matunda hakika kufa mtakufa. Yaani Mungu aliwapea uwezo wa kujichagulia kutenda mema au kutenda mabaya. Na ndio maana wakati Hawa alipoamua kuchuna lile tunda mpaka akala, hakuna malaika alitokea kumzuia. Hata wewe leo pia Mungu amekupea hiyo uamuzi, ujichagulie maisha yako, unataka kuishi maisha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi unakuwa, yani wokovu ni uamuzi wa mtu binafsi, uamuzi wa hiari. Wokovu ni uamuzi wa hiari. Yaani umeamua kujikana ndio uweze kumfuata Yesu. Wokovu unakuwa ni uamuzi wa hiari. Unajikana, mwili wako unasulubisha pale msalabani. Unasema sio mimi tena naishi, ila ni Yesu anaishi ndani yangu. Yaani unafanya uamuzi ndani yako kumfuata Yesu. Unajua wakati unapookoka kuna covenant, kuna agano unaweka kati yako na Mungu. Na kama vile Biblia inavyosema, hakuna agano ama agreement inawekwa pasipo damu. Kulingana na Biblia, hakuna ahadi ama covenant inawekwa pasipo damu.
Lazima kungekuwa na umwagikaji wa damu. Damu. Ndio maana Agano la Kale walikuwa wanatumia mbuzi, walikuwa wanatumia kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya, damu ya Yesu pale msalabani. Ni kupitia kwa damu ya Yesu tunafanya agano na Mungu. Hebu nione mkono kama naongea na mtu. Kupitia kwa damu ya Yesu tunafanya agano na Mungu. Hiyo unafanya agano kuishi kulingana na mapenzi yake. Sasa ujue wakati unapotenda dhambi huwa unavunja ile agano ulikuwa umeweka na Mungu. Wakati unapotoka katika njia za Mungu, ujue ni ile agano uliweka na Mungu, ile covenant uliweka na Mungu ndio unavunja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe unasema jinsi ya kuishinda dhambi. Hiyo dhambi ambayo inakuotea, kama vile Mungu anavyomwambia Kaini. Mungu anamwambia Kaini, hiyo dhambi inakuotea mlangoni. No, itabidi uishinde. Sasa sikiliza jinsi ya kushinda dhambi. Jinsi ya kuishinda dhambi. Jambo la kwanza ama hatua ya kwanza, kama unataka kuishinda dhambi, mawazo yako unatakiwa uyaelekeze kwa Mungu. Mawazo yako unaelekeza kwa Mungu ama kwa neno la Mungu. Unajua dhambi huwa inaanzia kwa mawazo. Dhambi inazaliwa kwenye mawazo kama una habari. Dhambi huwa inazaliwa kwenye mawazo. Unawaza. Sasa wakati shetani anapokuletea mawazo ya ajabu ajabu ambayo hailingani na wokovu, haiambatani na wokovu, shetani anapokuletea mawazo kama hayo ya ajabu ajabu, unatakiwa wewe mawazo yako uyafocus kwa neno la Mungu ama uyafocus kwa mambo mengine. Mawazo yako uelekeze kwa jambo lingine. Otherwise ukiendelea na hilo wazo shetani, unajua shetani nimekwambia hivi, unaona vile Mungu hawezi akakuzuia kutenda dhambi. Vile vile naye shetani, hebu sikiliza hii itakushangaza. Naye shetani pia hakulazimishi utende dhambi. Shetani hata kulazimisha. Shetani hata kulazimisha kutenda dhambi. Haya, sikiliza. Shetani hata kulazimisha kutenda dhambi. Kile shetani huwa anafanya ni kukuletea wazo. Anakuletea wazo. Ndio maana pale kwenye bustani ya Edeni shetani hakumlazimisha Hawa kuchuna tunda. Alimletea wazo Hawa. Hakumlazimisha achune tunda. Akamwambia Hawa, eti Mungu alisema nini? Eti Mungu alisema msile matunda yote kwenye bustani ya Edeni. Hebu angalia vile shetani huwa anachanganya uongo na kaukweli kandogo. Yaani uongo inakaa kama ukweli. Eti Mungu alisema msile matunda yote kwenye bustani ya Edeni. Kweli ukiangalia inaweza ikakuchanganya. Mama Mungu alikuwa amemwambia kuleni matunda yote isipokuwa yule mti wa katikati. Sasa unaona vile shetani huwa ana twist. Vile shetani anatumia lugha. Yaani uongo unaweza ukaona kama ni ukweli. Hebu angalia pale, soma kitabu cha Mwanzo pale. Hakuna mahali shetani alimlazimisha Hawa kuchuna tunda. Alimletea tu wazo. Hawa anamwambia shetani, hapana, Mungu alitupea ruhusa kula matunda isipokuwa ule mti wa katikati. Shetani akamwambia hapana, Mungu anajua mkikula hiyo matunda mtakuwa kama yeye, mtakuwa na ujuzi wa kujua mema na mabaya. Yaani alimshawishi, akampa wazo mpaka ikafikia mahali yule Hawa, kwa sababu wakati shetani alipomletea ile mawazo mabaya, hakuelekeza fikira zake kwa mambo mengine. Akaliangalia ile tunda akaona ni nzuri tena linatamanika. Neno tamaa, kutamanika inatokana na tamaa. Akaona ni nzuri tena linatamanika, akachuna lile tunda akala. Yaani kile nataka uone hapa, shetani hata kulazimisha utende dhambi. Shetani kile anafanya, anakuleteaga wazo. Anakuleteaga wazo. Kwa hivyo dhambi zote huwa zinaanzia kwenye mawazo. Kama unaweza ukaishinda kwenye mawazo, haitafikia mahali unaitenda. Ndio nimekuambia shetani hautamzuia kukuletea mawazo machafu. Hebu sikiliza hii. Shetani hautamzuia kukuletea mawazo machafu, maana hiyo ni nature yake. Hautazuia yeye kukuletea mawazo machafu. Ni kama vile leo, mfano mzuri, hauwezi Hauwezi zuia hawa ndege wa angani wapite kwa kichwa yako. Si wanapita juu ya kichwa yako? Unaweza wazuia wasipite juu ya kichwa yako? Nakuuliza, hawa ndege wa angani unaweza wazuia wasipite juu ya kichwa chako? Lakini si unaweza ukawazuia wasi.